Hadithi ya Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto mpendwa wa baba yake Yakobo. Lakini kaka zake walimchukia kwa sababu ya upendeleo wa baba yao kwake. Walimuona Yusufu kama mwenye kiburi na walimshambulia. Kaka zake walimchukia sana Yusufu hivi kwamba walipanga kumuua. Lakini mmoja wao alimshawishi kumuuza badala yake kama mtumwa. Yusufu aliuza kama mtumwa kwa Wamisri. Huko Misri, Yusufu alimwona ndoto ya kuwa mtawala. Alitafsiri ndoto ya Farao na akampendeza sana. Farao alimfanya Yusufu kuwa mtawala wa Misri. Baadaye, kaka zake Yusufu walikuja Misri kutafuta chakula. Yusufu aliwakaribisha kwa upendo na aliwaambia kwamba alikuwa ndiye Yusufu, ndugu yao, ambaye walimuuza kama mtumwa. Walishangaa sana na kujisikia hatia. Lakini Yusufu aliwapa msamaha na kuwaambia kwamba hakuwa na chuki yoyote kwao. Aliwahudumia na kuwapa chakula na vitu vingine vya thamani. Kaka zake waliondoka kwa amani na kumpenda Yusufu zaidi. Hadithi ya Yusufu inaonyesha kwamba hata kama tunapitia majaribu na mateso, Mungu daima atatutegemeza na kutupa baraka. Yusufu alikabiliana na mateso mengi, lakini alijifunza kuwa na imani na kumtegemea Mungu katika kila hali. Hata kama alipata uwezo wa kutawala, bado alikuwa mnyenyekevu na mwenye upendo kwa ndugu zake, akionyesha kwamba upendo na msamaha ni muhimu sana. Hadithi ya Musa. Musa alikuwa mtoto wa kike aliyetupwa kwenye mto Nile. Alipokewa na binti ya Farao na kulelewa katika ikulu, lakini alipofikia umri wa miaka 40, aliwaua Mmisri mmoja kwa kuwapinga watu wake wa Kiebrania. Alipofahamika kuhusu kitendo hicho, alienda mbali na kujificha jangwani kwa miaka 40. Musa alipofikia umri wa miaka 80, Mungu alimuita kutoka kwenye kichaka kisicho na moto ili amuongoze watu wake wa Kiebrania kutoka utumwani Misri na kuingia katika nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Musa alikubali kuitwa huku akiwa na mashaka na wasiwasi, lakini alijifunza kumwamini Mungu na kuwa na ujasiri wa kumtumikia. Musa alikwenda mbele ya Farao na kuomba kuwaachilia watu wake wa Kiebrania. Farao alikataa na Mungu akatuma mapigo 10 ya kuharibu Misri. Kwa msaada wa Mungu, Musa aliwaongoza watu wake wa Kiebrania kuvuka bahari ya Shamu kwa njia ya maajabu na kuingia jangwani kwa miaka 40. Musa aliwafundisha watu wake wa Kiebrania sheria na amri za Mungu na akawaweka tayari kwa kuingia katika nchi ya ahadi. Wakati wa kufa kwake, Musa aliwaambia watu wake wa Kiebrania kuwa Mungu atawaongoza na kuwalinda daima na kuwa wanapaswa kumtumikia yeye peke yake. Hadithi ya Musa inaonyesha kwamba Mungu ni mwaminifu na anawasaidia watu wake katika nyakati za dhiki. Musa alikuwa mtu asiyejiamini mwanzoni, lakini alijifunza kumwamini Mungu na kuwa jasiri katika kutekeleza kazi yake. Musa pia alifundisha umuhimu wa kumtii Mungu na kuishi kwa kufuata amri zake, na kwamba kwa kufanya hivyo, watu wake wa Kiebrania wangepata baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutupa nguvu na uwezo wa kufanya kazi katika maisha yetu.
Tunakuomba utupe motisha na hamu ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Tunaomba pia utupe neema ya kufikia malengo yetu na kutekeleza kazi zetu kwa njia ambayo inakupendeza wewe. Tunakutumaini wewe kwa ajili ya nguvu, hekima na mwongozo wako. Tafadhali, tuwezeshe kufanikiwa katika kazi zetu na kutumia vipawa vyetu kwa utukufu wako. Amina. Sala hii inatukumbusha kwamba tunapaswa kuwa na imani na tumaini katika Mungu na kutegemea nguvu zake katika maisha yetu. Tunamuomba Mungu atupe motisha na hamu ya kufanya kazi kwa bidii na uaminifu ili kufikia malengo yetu. Tunamuomba pia atupe neema na mwongozo wa kufanya kazi kwa njia ambayo inakupendeza yeye na kutumia vipawa vyetu kwa utukufu wake. Sala hii inatupa faraja na utulivu wa kiroho, inatufanya tujisikie kuwa na nguvu na inatupa hamasa ya kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Tunapoweka imani yetu katika Mungu, tunapata faraja na nguvu ambazo zinatusaidia kufikia malengo yetu na kutekeleza majukumu yetu kwa njia bora. Kwa kuwa wewe unanitegemeza mimi, ndiwe unayenipandisha, unanirudisha mbele ya uso wangu wa adui zangu. Zaburi 41:12. Katika aya hii, mtunga Zaburi anamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa akimsaidia na kumtetea dhidi ya adui zake. Anatambua kwamba ni kwa sababu ya Mungu ndiye anayemtegemeza na kumuinua, na hivyo anamuomba Mungu aendelee kumkinga na kumrudisha mbele ya uso wa adui zake. Mstari huu unaonyesha kwamba kwa kuweka imani yetu kwa Mungu, tunaweza kutegemea msaada wake na ulinzi wake dhidi ya adui zetu. Ni mfano wa jinsi tunavyoweza kumwomba Mungu awasaidie wapendwa wetu na wenyewe, kuwaongoza, kuwalinda na kuwawezesha kufaulu katika maisha yao yote. Kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nalo litatimizwa kwenu. Yohana 15:7. Katika aya hii, Yesu anatupa ahadi kwamba ikiwa tutamwamini na kukaa ndani yake, na pia kukaa ndani ya neno lake, tutapata kile tutakachoomba. Hii inamaanisha kwamba imani yetu katika Yesu ni muhimu sana, na ni kupitia imani hiyo kwamba tunaweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Yesu anatuambia kwamba tunapaswa kukaa ndani yake kwa kuishi maisha yatakayompendeza Mungu na kutii neno lake. Kwa kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, tunaweza kuomba kwa uhuru na kutarajia majibu ya maombi yetu. Lakini ni muhimu pia kukumbuka kwamba maombi yetu lazima yawe kulingana na mapenzi ya Mungu. Mstari huu unatupa tumaini na faraja kwamba tunaweza kuomba kwa uhuru na kujua kwamba Mungu atatujibu kulingana na mapenzi yake. Tunapaswa kuzingatia maisha yetu ya kiroho na kumwamini Yesu ili tuweze kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na kupokea baraka zake.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Zaburi 121:7. Katika aya hii, mtunga Zaburi anatuhakikishia kwamba Bwana Mungu atatulinda dhidi ya mabaya yote na ataendelea kutulinda siku zote. Mstari huu unaonyesha kwamba kwa kuweka imani yetu kwa Mungu, tunaweza kutegemea msaada wake na ulinzi wake dhidi ya magumu na hatari zote za maisha yetu. Mstari huu unatupa faraja na matumaini kwamba hatuwezi kutegemea nguvu zetu wenyewe katika kukabiliana na changamoto na matatizo ya maisha.
Tunapaswa kuwa tayari kuweka imani yetu kwa Mungu na kumwomba atulinde na kutusaidia katika kila hatua ya maisha yetu.
Bwana, nifanye niwe chombo cha amani yako, nipate kuleta upendo pale penye chuki, uwiano mahali penye mashindano, uwazi pale penye mashaka, unyenyekevu penye majivuno, furaha penye huzuni, na mwanga penye giza. Ee Mungu, nifanye niwe chombo cha amani yako, nikijua kwamba kwa kupenda ndipo tunapopokea, kwa kusamehe ndipo tunapopata msamaha, na kwa kufa ndipo tunapopata uzima wa milele. Amina. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu, kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Amina.